Mengi sana ndani ya maisha yetu, watoto wanakosa kusoma, njala naye inatupiga. Mungu sana, maana mnaendelea kutulisha kazi sawa hivi mnatupa hivi.
But we thank you so, so much because you guys keep supporting.
Kila msaada wote mnatutumia kwa Fondation Kashira tunaipokea na shukrani.
We always receive.
But my contribution is very small compared to what Ben does.
Ma contribution est toute petite.
And I will keep doing that in Canada.
Et je vais continuer de le faire au Canada.
Dans l'Est de la République démocratique du Congo, la Fondation Pasteur Kashira poursuit sa mission de solidarité envers les plus vulnérables. Ce jeudi, lors d'une distribution de cash pour les veuves et orphelins, une visite surprise a illuminé cette matinée déjà riche en émotions. Venant du Canada, Peter de Groot, accompagné de son épouse et de sa fille, s'est rendu à la fondation au moment même où les bénéficiaires recevaient leur aide financière. Accolades, embrassades et sourires ont immédiatement transformé l'ambiance, créant un moment de chaleur humaine unique. Pour ces femmes vulnérables, souvent marquées par la précarité, cette visite a été bien plus qu'un geste symbolique. C'est un réconfort, un moment d'espoir et de dignité où le soutien matériel et humain se rejoignent.
Nashukuru Mungu sana
Thank you, Lord, so, so much for the work that you guys are doing.
kuona kazi kubwa mnaendelea kuitenda kwetu sisi wamama wajane.
So as women that lost our husbands, we are suffering.
Tuna mateso mengi sana ndani ya maisha yetu, watoto wanakosa kusoma, njala naye inatupiga, magonjwa naye inaingia, lakini tunashukuru Mungu sana, maana mnaendelea kutulisha kazi sawa hivi mnatupa hivi,
But we thank you so, so much because you guys keep supporting us from the little money that you give just to have little businesses, get some food to feed our kids, clothes to them.
inatusaidia kwa kutumika kazi kidogo kidogo, na tunapata jinsi leo watoto wanakula na kuvara pia na kuvara pia. Fondation Kashira inafanya kazi sana, ona vile tunapendeza.
So this foundation does a great job. See the way we are wearing, it's because of Kashira Foundation.
Tunapendeza kweli kwa hii kazi yote anaifanya baba yetu.
All it's the work of Kashira. Kashira is our father.
Ndio maana tunaendelea kusema asante na asante.
That's why we keep saying thank you so, so much for the great job that you are doing with Kashira Foundation for the job that you are doing.
Mungu awabariki Fondation Kashira, Mungu aitie nguvu na iwezeshe kwa kazi kubwa inayoifanya. Tunavala, tunakula, tunakunywa, kazi yote tunaitumika, na Mungu awabariki.
You are giving us to eat, to wear, and all the things we are
Amen.
Amen.
doing, it's because of Kashira.
Oh, na mimi ni kwa niaba ya mayatima.
So for me, I'm going to say on behalf of orphans,
Tunashukuru sana kwa kazi mnaendelea kutenda kwa ajili yetu.
we thank you so, so much for the work that you keep doing for us.
Kila msaada wote mnatutumia kwa Fondation Kashira tunaipokea na shukrani.
We always receive all the help that you send to the Kashira Foundation.
Ni kazi mingi sana Fondation Kashira inafanya kwa mayatima
Kashira Foundation does a great, great work for orphans in this city.
ndani ya mji wa Goma. Tunawashukuru tena na kuwapigia shangwe na vigelegele kwa maana mnaendelea kutukumbuka usiku kama vile mchana.
Thank you so, so much, because you keep remembering us days and nights.
Kwa wakati tunapokuwa mayatima, tuna mambo mengi sana tunayoyapitia,
As orphans, we are going through many problems.
lakini tunaona kama tuna wazazi wanaotokea kwa nchi za mbalimbali,
But we can see that we still have parents from other countries.
ila Mungu aendelee kuwabariki sana.
And may God keep blessing you every single day.
Amen.
Amen.
Nashukuru Fondation Kashira kabisa na familia sana.
We thank Kashira Foundation because of what.
Mimi niko pale unapata mkopo.
So I got
Anatusaidia, nilikuwa chini
Microcrédit.
They are giving them.
sana. Antuka mimi nasema Mungu awabariki.
Thank you so, so much for all that you're doing.
Na kuko wenzetu wenyewe wakupata, Mungu aendelee kuwabariki juu wawasaidie. Shukuru sana, Mungu awabariki kazi Mungu atufanyia.
We say thank you so, so much for the work that you're doing.
Mungu aendelee kuwabariki kabisa.
May God bless you.
Kote mnakusaka, Mungu azidishie.
Everywhere you go, everywhere you touch, everything that you touch, may God bless.
Shukuru.
And he has been very industrious and aggressive in requiring all the goods.
Et il s'est beaucoup plus impliqué dans le fait de demander tout ce que vous avez ici.
But my contribution is very small compared to what Ben does.
Ma contribution est toute petite par rapport à ce que Ben fait.
But it's more like motivation and encouragement of him.
Mais c'est petit, mais c'est une motivation et un mot d'encouragement.
And I will keep doing that in Canada.
Et je vais continuer de le faire au Canada.
And I congratulate this Kashira Foundation. I didn't know it was this impressive.
Je félicite Kashira Foundation. Et je ne savais pas que c'était comme ça.
I thought it was just, I just thought it was Ben with his big smiles on his face,
Je pensais que c'était Ben avec son sourire.
always in a good mood, saying, hey, we're going to do this, we're going to help us.
Et toujours en forme. Et toujours en forme pendant qu'il nous demande si on peut aider.
But it's good to see the end results.
Mais c'est bien de voir les résultats finaux.
And I thank these women for the wonderful welcome we got. We certainly didn't expect it.
Je pense que pour toutes ces femmes avec tout l'accueil qu'ils nous ont fait,
And it was wonderful singing and great to see you
c'était des bonnes chansons.
benefiting from the efforts of the foundation.
Et c'est bon à voir comment les femmes bénéficient de la fondation.
And it will renew my efforts to help Ben.
Et je vais continuer. Je suis Suzanne.
I just want to say to all of the women here and the people of the Congo, of the wars and the suffering.
Je vais juste parler à toutes ces femmes présentes ici, à toutes les personnes qui sont au Congo, qui souffrent à cause de cette guerre.
I cannot imagine what you've been through, but you stand here strong.
Je ne peux pas même imaginer ce dont vous avez traversé.
And you're strong and you're looking after your children and you look after each other, and you are the heroes.
Vous êtes forte et vous continuez toujours à vous battre pour nourrir vos enfants.
And you are why we do want to help, because of you women,
Et nous allons
Amen.
mothers and children.
continuer à aider pour que ces femmes s'en sortent dans la vie.
Jean-Pierre Bouonda, au nom de la Fondation Pasteur Kashira, a lancé un appel à toutes les personnes de bonne volonté. Il a rappelé que le millier de veuves et orphelins à Goma ont besoin d'un soutien urgent et collectif.
Wajane na pamoja na wayatima wafike hapa. Sisi Fondation Kashira tunawaita kila mara na leo tuliwaita kwa ajili ya hiyo basi, na wageni wakatukuta tuko ndani ya ile activité. Wageni wamefurahi kwanza kuona wale wamama wamewakaribisha na furaha, na wanasema kabisa hawatakosa kufanya kitu kwa siku ambazo zinakuwa mbele.
Fondation Pasteur Kashira continue d'apporter une assistance régulière aux plus vulnérables grâce aux contributions de la famille Kashira, de leurs amis et des églises canadiennes. Elle offre également des microcrédits sans intérêt pour l'autonomisation des veuves et des femmes âgées, transformant l'aide ponctuelle en projet durable.